Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum Dr. Dorothy Gwajima ametoa rai kwa wananchi wa mkoani Mara pamoja na mashirika ya utafiti nchini kuridhia uwepo wa operesheni ya kuwachunguza wasichana wenye umri chini ya miaka 18 ikiwa wamepoteza memory card, akimaanisha kukeketwa kama ambavyo imetamkwa na mwananchi mmoja, ili kuwachukulia hatua wazazi na watu wote wanaoshirikiana kufanya ukatili huo. Dr. Dorothy ameyasema hayo katika ziara yake mkoani Mara ambapo ameupongeza mkoa wa Mara kwa kupunguza visa vya ukeketaji kutoka asilimia 32 kwa mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 28 kwa mwaka 2022, pamoja na mimba za utotoni kutoka asilimia 37 kwa mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 31 kwa mwaka 2022. Hivyo ameahidi kuwatunuku tuzo maalumu kwa jitihada hizo mahususi.
Kuna masheria mengi ya inspection, si ndio hiyo? Hivyo ikatokea hiyo watoto wa miaka chini ya 18 wanakuwa wanatakiwa kufanyiwa health check. Kuna mmoja amesema hapa antenna sijui sim card sijui memory card.
Memory card.
Tukatengeneza utaratibu wa kukagua memory card. Alafu tukaikuta haipo. We baba na mama na shangazi na mjomba utakuwa na yepi ya kutueleza umeipeleka wapi? Hiyo inafaa ifai? Tunaanza kufikiria kwenda huko. Tufanye mapitio ya sheria zetu kwamba jamii inathamini memory card na sim card, lakini kuna watu wanazichomoa kwa makusudi, na zenyewe hizi zinatakiwa ziwekewe ulinzi. Je, ulinzi huo wa namna gani? Nitakuja na huo mdahalo mjadili we, ili matapeli wanaojinufaisha hela nyingi kupitia watoto wetu. Kumbe wazee wa mila wanasingiziwa vitu vingi, wanawake wanasingiziwa, saiga wanasema mbona sisi tunaoa hata hajakeketwa. Kuna katikati hapa madalali wa huu mjadala wanataka kutupoteza. Lazima tuje tuuchambue, tuseme mengine haya ni ya matapeli, lakini msimamo wa wanamara, hata kama wewe umetahiriwa ni kijana, unaweza kuoa mtoto wa kike ambaye hajatahiriwa. Hasa wanasingiziwa vijana hawa, vijana nao, Mheshimiwa Mkurugenzi na Bwana Kivulini, tunatakiwa tutengeneze na male wing, yani kikundi cha wanaume sasa wa kuyasema haya na wenyewe wawezeshwe, wapewe semina. Wale vijana wamenifurahisha sana, wanasema sio ajenda yetu Saiga. Saiga oye!
Sambamba na hayo, katika ziara yake Dr. Gwajima amezindua tawi la mashabiki wa Simba na Yanga na kusisitiza kuwa waendelee kukemea vitendo vya ukeketaji wakati wa shughuli zao za kimichezo.
Mnamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mama, umetuwekea goli, tuchangamke. Goli la kwako rais la michezo hili hapa, si tunalitafsiri liende kwenye maendeleo. Utaona vitu vingine vinavyosumbua wananchi huku vikibadilika na kuwa faraja ya mafanikio ya nchi yetu. Haya ni maono makubwa sana, msiyaone ni madogo. Simba unguruma, Yanga mpo. Haya ni mambo mazito ya mkoa wa Mara. Mimi sijaona ni mkoa gani mwingine ambao wamefanya vitu hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo lazima nikaseme Mara wameanza kitu cha tofauti kabisa. Tujipigie makofi Mara.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Kivulini Yasini Ali amesema mbinu za ukeketaji zimebadilika na kuiomba serikali iweze kuzuia hali hiyo kwa kupitia wenyekiti wa mitaa.
Lakini niongelee namna ambavyo mbinu za ukeketaji zimebadilika kwa mujibu wa takwimu hizo hizo za Taasisi ya Takwimu ya Taifa. Kwa mujibu wa Taasisi ya Takwimu ya Taifa inasema mbinu za ukeketaji zimebadilika kama ifuatavyo. Sasa hivi asilimia 34 ya wanawake wanakeketwa kabla ya kufikisha miaka 5. Lakini pia asilimia 28 wanakeketwa wakiwa na umri wa miaka 10 mpaka 14, na asilimia 8 ya wanawake wenye umri wa miaka 15 49 wanakeketwa kwa asilimia 8. Lakini asilimia 55 ya waliokeketwa, na ndio hii ujumbe wa leo hapa, wamekeketwa na wakunga wa jadi. Yaani zamani tuliwekeza sana kwa wazee wa mila na ngariba tukifikiri ndio wanaoshughulika. Wakunga wa jadi wamebadilisha mbinu, wanatumia mwanya huo bila kuhofiwa, wanafanya. Kwa mujibu wa takwimu za Taasisi ya Taifa kwamba asilimia 58 ya walio 55 ya waliokeketwa wamekeketwa na wakunga wa jadi.
Hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya linawezekana kwa sababu kila kitongoji kina mwenyekiti wa kitongoji, kila kijiji kina watendaji. Namna gani tuweke utaratibu wa wanavyokwenda kufanya shughuli zao za hizi hizi, kuwe na mfumo wa kutambulika, wasitumie mwanya huo. Huu ndio ujumbe wangu kwa leo, kwamba kama watu wamebadilisha mbinu kama Mheshimiwa Diwani alivyosema, ni wakati muafaka, na hiki ndio tunakifanya Ganyange na Mriba kwa mifumo ya tafiti. Sisi mara nyingi tunapenda kwenda na tafiti zinaibua namna ya mbinu mpya. Kwa hiyo niombe tu, kwa sababu hawa watu wanatambulika, mganga mkuu yupo, kuna mifumo, na kwa sababu wanatumia mwanya huo bila kuhisiwa, ni vizuri tukaweka utaratibu hasa ngazi hizi za msingi. Wanapokwenda lazima wapitie kwa mwenyekiti wa kitongoji, kijiji, ili wakisema amekeketa ijulikane. Ni kazi ndogo sana.